Mtazamaji, 2 dakika zimesalia igonge saa 1 juu ya alama saa za kanda ya Afrika Mashariki, ambao ni wakati mwafaka kwetu sisi kukujuza kwa mapana na marefu matukio mbalimbali humu nchini na hata ughaibuni. Lakini kama ilivyo ada, tuanze kwa yaliyomo. Kampeni ya Linda Mwananchi iliyohudhuriwa na kundi la ODM linalomuunga mkono Edwin Sifuna ilikatizwa baada ya polisi kufyatua gesi ya kutoa machozi, huku naibu rais Profesa Kithure Kindiki akitaka mjadala kuhusu wadhifa huo katika eneo la Mlima Kenya ukomeshwe. Huzuni yatanda katika kijiji cha Poror Baringo kufuatia vifo vya watu watatu baada ya kunywa pombe haramu. Na Frederick Ochieng, mwanaharakati kutoka Marsabit, ameanza safari ya baiskeli ya kilomita 1200 kutoka Moyale hadi Busia kuhamasisha kuhusu hatari ya kutumia dawa za kulevya. Swadakta na shukran jazila mtazamaji kwa kuchagua taarifa hizi zetu jioni hii ya leo. Langu jina ni Kamchemenza, anayenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Karibu twende nalo moja kwa moja. Ni kwamba Rais William Ruto amewasilisha ripoti yake kuhusu marekebisho ya kitaasisi ya Muungano wa Afrika kwenye kikao cha 39 cha Baraza la Marais na Wakuu wa Serikali jijini Addis Ababa, Ethiopia. Ripoti inapendekeza kuongezwa kwa hazina ya amani ya Muungano wa Afrika kutoka dola milioni 400 hadi dola bilioni 1, kuimarisha shughuli za kidiplomasia za kuzuia mizozo na pia upatanishi, kufanikisha tahadhari na hatua za mapema, kuimarisha kanuni dhidi ya mabadiliko ya serikali yasiyozingatia katiba na kuimarisha Umoja wa Mataifa ya Kiafrika. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anatujuza zaidi.
Ripoti hiyo inabainisha hatua kabambe za kuimarisha juhudi za Muungano wa Afrika za kushughulikia masuala ya amani na usalama, uongozi kupitia hatua za kuepusha mizozo, ushirikiano wa karibu na utumiaji wa teknolojia zinazochipuza.
It recommends a harmonized African governance architecture, Africa Peace and Security Architecture Implementation Plan to eliminate silos and strengthen institutional coherence.
Ripoti hiyo iliyowasilishwa na Rais William Ruto pia inapendekeza kutekelezwa kwa shughuli za mahakama ya Kiafrika.
And calls on the Commission to establish a dedicated support structure for the panel of the wise to sustain political dialogue in crisis situations. It further proposes scaling the Peace Fund from US dollars 400 million to US dollars 1 billion.
Rais kwa mara nyingine tena aliamrisha wito wake kwamba bara Afrika liwe na uwakilishi sawa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Akihutubia mkutano wa kamati ya Muungano wa Afrika ya marais na wakuu 10 wa serikali kuhusu marekebisho ya baraza hilo la usalama kandoni mwa kongamano la 39 la Muungano wa Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia, Ruto alisema kuwa wakati umewadia wa kushughulikia ukosefu huo wa usawa ili kuufanya Umoja wa Mataifa jumuishi. Kiongozi wa taifa pia alikutana na wawakilishi wa benki ya Kiafrika ya Export Import, ambapo alikariri kwamba benki hiyo inafadhili miradi ya maendeleo inayoleta mabadiliko, hasa muundo msingi unaounga mkono ustawi wa viwanda katika eneo maalum la kiuchumi la Dongo Kundu utakaoanza baadaye mwaka huu. Na hatimaye Rais William Ruto amekariri azma ya Kenya ya kuimarisha ushirikiano wa hazina ya Green Climate Fund katika juhudi za nchi hii za kuimarisha ufadhili wa kilimo kinachohimili hali duni ya anga na kupunguzwa kwa utoaji gesi ya kaboni. Rais alikutana na mkurugenzi mkuu wa hazina ya GCF Mafadala Duarte kandoni mwa kongamano la 39 la Muungano wa Afrika jijini Addis Ababa, ambapo ufadhili wa juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga uliangaziwa zaidi kwenye mashauriano miongoni mwa viongozi wa Kiafrika.
This remains critical because Africa continues to face disproportionate climate impacts despite contributing the least to global emissions.
Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.
Mtazamaji, kutoka Addis turudi humu nchini na tufululize hadi kaunti ya Baringo, ambapo katika vilima tulivu vya kijiji cha Poror Eldama Ravine, kaunti hiyo ya Baringo, hali ya huzuni inadhihirika wazi, huku familia tatu zikizika wapendwa wao katika kipindi cha mwezi mmoja. Kinachotia uchungu zaidi ni kwamba marehemu walifariki baada ya kunywa pombe haramu iliyo na sumu. Pata taarifa kamili.
Hali ya kusikitisha katika kijiji hichi kisichojulikana sana huko Eldama Ravine haizungumziwi tena kwa sauti za chini. Athari zake sasa zinaonekana wazi, huku kaburi jingine likichimbwa likisimulia kwa uchungu madhara ya uraibu wa mihadarati na pombe haramu. Katika boma la Kaisang Kirui, jamaa wamekusanyika kujiandaa kumzika Kelvin Lagat mwenye umri wa miaka 27. Siku 5 zilizopita, Kelvin alikunywa pombe na marafiki wake katika kijiji hicho ambako pombe ya bei nafuu na isiyothibitiwa hupatikana kwa urahisi.
Pombe imeathiri watoto wetu, tumezika wengi. Hata juzi tukazika ndugu ya baba ya nyumba ng'ambo hiyo ingine. Kuna neighbor kijana yake aliaga, amezikwa kwa sababu ya hiyo pombe.
Baada ya kunywa pombe hiyo, alianza kutapika damu, akazirai na kufariki. Kifo chake sio tukio la pekee la kusikitisha, bali ni sehemu ya msururu wa matukio yanayotia hofu wakazi ambao sasa wanasema yamekuwa ya kawaida kwa njia ya kutisha.
Nilikuwa naomba Bwana OCPD, kwa sababu wewe kweli ni ofisa wa serikali, following the presidential directive yenye mumepewa, use your powers, clear these things.
Katika boma jirani kuna kaburi jipya la Justus Kiptoo, baba ya watoto 8, ambaye familia yake inaamini alikunywa kinywaji kilichochanganywa na kemikali ya ethanol.
Hii pombe inakuanga inauzwa kwa barabara kama take away. We unakutana na pombe, huwezi jua mwenye anauza anaendanga na boda boda.
Huku wengine wakifariki, wengine kama Mark Chumba wanaishi na madhara makubwa ya muda mrefu yanayotokana na uraibu wa pombe.
Unajua, unapokunywa hii kitu si ati ni maziwa unakunywa, na inaendelea kisi unakunywa inaendelea kupanda juu kwa kichwa.
Wakazi sasa wanataka maofisa wa usalama katika kaunti ndogo ya Koibatek kuchukua hatua kali kutokomeza tatizo hilo.
Iko kijana alikuwa anaongea hapa, alikuwa anasema anaenda kuandika petition apeleke parliament so that chiefs can have prosecutorial powers. My friend, wachana hiyo kwanza. Anza na petition ya kubadilisha sheria ya chang'aa ikiwe serious crime.
Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.
Haya, tukiachana na hayo ni kwamba kampeni ya Linda Mwananchi iliyohudhuriwa na kundi la Edwin Sifuna ilikatizwa ghafla baada ya polisi kutumia vitoza machozi na kuvuruga mkutano huo wa kisiasa. Mkutano huo uliwaleta pamoja baadhi ya viongozi washirika wa Sifuna huku kukiwa na mvutano mkubwa ndani ya chama cha Chungwa. Na jinsi mwanahabari wetu John Kahiro anavyotujuza ni kwamba seneta huyo wa Nairobi ambaye hapo awali alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK Kisaju Kitengela aliapa kuendelea kutetea katiba ya chama hicho.
Viongozi wa chama cha Chungwa wakiongozwa na katibu wa chama hicho Edwin Sifuna na washirika wake walihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK Kisaju mjini Kitengela.
Tufanye kwa utulivu.
Wakihutubu katika ibada hiyo, viongozi hao wakiongozwa na Sifuna waliwashutumu baadhi ya viongozi wa ngazi ya juu wa chama cha ODM kwa mgawanyiko unaoendelea katika chama hicho.
Sasa mimi ndio nyinyi. Na nyinyi ni kina nani? Basi kwa maombi yenu nasimama hapa leo tarehe 16, 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM. Nataka niwashukuru Wakenya wote kwa sababu mmejigeuza nyinyi ndio mimi, mnanipa comfort ya kwamba hata wakimaliza Sifuna huyu, Sifuna wengi zaidi ya milioni 15 wengine wataendelea na hii shughuli ya kulinda wananchi.
Wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi, viongozi hao walionya kwamba marekebisho yoyote ya uongozi wa chama kinyume cha katiba yanaweza kuivuruga ODM.
Na sisi tutasimama nyuma ya Sifuna Tutasimama nyuma ya chama na hao ndio watatoka ndani ya ODM. Sisi tuko ndani ndani ndani. Na Jumamosi ijayo mujiandae, mother of all rallies pale Kakamega town.
Na kutoka Kisaju,
Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika?
Sifuna na washirika wake waliingia katika mji wa Kitengela ambapo waliwahutubia wafuasi chini ya kampeni ya Linda Mwananchi. Hapa Sifuna aliapa kutoogopa, akisisitiza kwamba hakuna vitisho au mambo madogo madogo ya kisiasa yatakayotikisa msimamo wake katika kutetea katiba ya chama cha Chungwa na demokrasia yake.
Nataka niambie wale watu ambao wako Mombasa sasa hii ya kwamba siku ya leo wako na chama cha watu, wako na chama cha ODM, lakini sisi tuna wanachama. Wako na chama lakini sisi tuna wanachama.
Alipokuwa akiendelea kutoa hotuba yake, vitoza machozi vilitanda hewani, polisi wakisambaratisha mkutano huo na hali ikawa ni mguu niponye. Kundi hilo limeahidi kuendelea na mikutano yake ya kisiasa kote nchini siku chache baada ya mahakama kumdumisha Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha Chungwa.
Tusalie kwenye muktadha huo huo wa siasa ambapo naibu rais Profesa Kithure Kindiki ametoa wito wa kukomeshwa kwa hali ya taharuki katika eneo lenye watu wengi la Mlima Kenya kuhusu mjadala unaohusu wadhifa wake. Kindiki amesema hana wasiwasi kuhusu matakwa ya ODM kwamba wanataka nafasi ya naibu rais katika mazungumzo yao ya kabla ya uchaguzi na UDA, akiongeza kwamba rekodi yake ya kazi ni dhahiri.
Hatima ya Profesa Kindiki iwapo ODM itasisitiza kupata nafasi ya naibu rais kama sharti la mazungumzo yanayotarajiwa kabla ya uchaguzi na Rais William Ruto umeendelea kuibua mijadala miongoni mwa wananchi, hasa baada ya kiongozi wa ODM Oburu Oginga kusema hawatakubali wadhifa ulio chini wa nafasi hiyo.
Niseme nisiseme?
Akihutubia umma huko Meru, Kindiki amesema bado yupo imara na ametoa wito wa utulivu katika eneo la Mlima Kenya linaloonekana kuwa na mvutano.
Mimi nataka kuwaambia murelax. Mimi nataka kuwaambia mfanye nini? Mfanye nini? Mfanye nini? Na musiletewe wasiwasi na mambo madogo madogo yale watu wanaongea, watu wa siasa.
Aidha, amesema bado anazingatia utoaji wa huduma kwa wananchi na kuwaonya viongozi wa upinzani dhidi ya kugawanya eneo hilo kutokana na mjadala huu.
Mwanasiasa mwenye akili anajua siku ya kuongea, siku ya kukimya, siku ya kupiga siasa na siku ya kazi. Ile kitu itatusaidia tukiwa viongozi wenu, sio ile mdomo tutapiga, sio mikutano ile tutafanya. Ile itatusaidia ni hii barabara ijengwe ikamilike.
Akiwa na imani na rekodi yake, Kindiki alionekana kuambia ODM kuwa hatapoteza nafasi hiyo.
Mimi ndio deputy president wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Na tukitoka hapa, tukitoka hapa, tukitoka hapa, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Niseme nisiseme? Niseme.
John Jacob Kuria, Darubini Wikendi.
Mfanye nini?
Mtazamaji, 12 dakika zimekatika ndani ya saa 1. Taarifa za Darubini Wikendi zinachukua mapumziko mafupi tu kidogo, usiende mbali, mengi bado nayo akibani.
Halo, nani mwenzangu?
Yes, hello. Jambo kiongozi. Unaongea na Simon na tumeona hii shamba yako iko na nafasi nzuri sana ya kuwekelea transformer. Na sisi tuko tayari kukupea 3 million Kenya shillings kama leasing fee.
3 million? Sio ni dili nzuri sana. Na hii mambo inaendangaje?
Utatupatia 10% ya hiyo 3 million kuharakisha installation ndio ulipwe haraka haraka.
Hapana bana, hiyo pesa ni mingi bana.
Tunaweza anza na 100K, hiyo isikupatia wasiwasi.
Tunaweza ituma wapi?
Kumbe hao matapeli wamekumark na wamepiga hesabu vile watakuingiza box. Red flag ya kwanza, Kenya Power hailipi mtu yoyote kuli space ili kuweka transformers kwa shamba. Hakuna mtu anafaa kupigia for any deals, na hakuna deals za kando kando.
Kwanza nakata hii simu na naripoti sai sai.
Tumekuja kuwashika, budaboss utamulikwa. Tumekuja kuwashika.
Hii ni wewe. Can you give me 360? Ulikuwa unakaa clown.
Mimi nilikuwa nakaa hivyo.
Watu na nachezanga na watoto hivi.
Mimi nataka urudi sehemu yako ya kupika chapati.
Ubarikiwe na usangae mpaka biashara yako.
Kuna inji haina inzi.
Somalia hakuna.
Ni kwa sababu ya tianga.
Oh, ni shente.
Mukai. Uniform iko? Nilifika mtaa jo nikapata mamame yoyoma serious manze, ikabidi nijitume na hiyo maziwa pande ya osi.
Nini nakusumbua ni macho hauna.
Naam, karibu tena. Frederick Ochieng, mwanaharakati kutoka kaunti ya Marsabit, ameanza safari ya baiskeli ya kilomita 1200 kutoka Moyale hadi Busia ili kutoa hamasa kuhusu hatari ya utumizi wa dawa za kulevya. Ochieng ambaye amekuwa barabarani kwa wiki mbili sasa anatua katika kaunti mbalimbali ndogo ili kuwahamasisha wanafunzi kuhusu hatari ya utumizi wa dawa za kulevya na huenda makanisani Jumapili ili kutoa uhamasisho huo.
Jumamosi katika kaunti ya Isiolo tunakutana na Fredrick Ochieng kwenye baiskeli yake iliyobeba bendera ya Kenya akitangaza kwa ujasiri ujumbe wake wa tupinge mihadarati tuokoe maisha. Alianza safari hii mnamo tarehe 2 Februari mwaka huu kutoka Moyale, kaunti ya Marsabit, akielekea katika kaunti ya Busia.
Kwa maana taifa letu tumejaribu kuikinga na tumejaribu kuweka masheria tusije tukawa na bangi ya kupandwa huku, lakini unakuta mkora yule adui ya taifa letu anatoa katika taifa nyingine anaingiza katika taifa nyingine, taifa letu. Ndio maana nimechukua jukumu hii ya kusafiri kutoka Moyale hadi kule Busia, nifunge boda zote mbili.
Kwa Ochieng, anaendesha baiskeli akiwa na lengo ambalo limechochewa na kufiwa na mpendwa wake kutokana na matumizi ya dawa za kulevya.
Nilipoteza ndugu, alipata kuaga miaka 2 iliyopita kupitia mihadarati mkali mno ambayo inaitwa cocaine. Ilimuua na ni uchungu ambaye ninaona na singependa familia yoyote ipate uchungu ambaye mimi nimepitia.
Kufikia sasa, Ochieng amesafiri umbali wa kilomita 529.
Ninapofikia sub county ama county, ninapata kuhudhuria mashule, kuongea na wale watoto na kuhamasisha juu ya ubaya wa mihadarati. Ya pili, inapofika Jumapili, ninapata kuhamasisha wananchi wa Kenya kupitia makanisa.
Anasema juhudi zake awali zimezaa matunda hasa katika kaunti yake.
2014 ni ndoto yangu ya kuhamasisha watu kutoka mihadarati ilipoingia kwa mawazo yangu. Nilisafiri na baskeli kutoka kule Marsabit hadi hapa Isiolo. Nikapata kuingia county assembly, nikawaomba waheshimiwa county, wakapitisha sheria na ikakuwa ni sheria ya county juu ya mihadarati. Kule Marsabit pia nikasukuma, tulikuwa na the former governor ambaye ni Ukur, akanisaidia na akapitisha na spika wake, ikakuwa ni sheria.
Ochieng anatarajia kufika Busia katika muda wa wiki 2 zijazo. Nancy Okware, Darubini Wikendi.
Na wahandisi wanaonya kwamba ukuaji wa sekta ya uchukuzi wa ndege nchini Kenya unaweza kukwama iwapo uwekezaji katika mafunzo ya ujuzi na kiufundi hautaambatana na teknolojia inayobadilika haraka na viwango vya usalama vya kimataifa. Akizungumza wakati wa mkutano wa taasisi ya wahandisi katika sekta ya uchukuzi wa ndege jijini Nairobi, Rais wa taasisi hiyo Shammah Kiteme alisema kuwa mustakabali wa usafiri wa angani unategemea ujuzi wa wafanyikazi pamoja na upanuzi wa miundombinu.
Aviation is a very international business. In very many ways we must comply with the requirements under ICAO, IATA, and we must make sure that what we do here meets the global standards. We want to guarantee you we are going to be present when you need us to shape this future of the aviation sector.
So let us support, let us work together. Let the things which have failed us before We must make sure they don't come in this time round.
Mbali kwenye kaunti ni kwamba chama cha walimu wa shule za sekondari na vyuo KUPPET tawi la kaunti ya Kilifi kilihitimisha uchaguzi wao katika shule ya upili ya Barani huko Malindi. Tobias Baraka aliibuka kuwa katibu mtendaji mpya wa KUPPET tawi la kaunti ya Kilifi akichukua wadhifa wa msemaji mkuu wa chama hicho, huku Morris Chiguba Nyale akihifadhi kiti chake kama mwenyekiti wa tawi baada ya kujizolea kura 1159 akimshinda Olima Vincent aliyepata kura 892. Dennis Pundo alichaguliwa kuwa mweka hazina huku Zakaria Kopolo akinyakua nafasi ya katibu mtendaji msaidizi. Kwa taarifa hii mtazamaji na nyingine zaidi ni katika mseto wa habari za kaunti.
Viongozi wapya waliochaguliwa na KUPPET huko Kilifi waliahidi kuwaunganisha walimu kote katika kaunti hiyo, kubadilisha usimamizi wa masuala ya walimu na kuimarisha chama hicho.
Nobody has lost in this election. We are all winners because we are going to work for you duly and with you behind us.
Kwingineko, naibu gavana wa kaunti ya Meru Linda Kiome amewataka vijana kuwa makini zaidi katika kuchukua majukumu ya uongozi katika serikali ya kitaifa na ya kaunti.
Hiyo kazi ya kuenda kupeana maoni yenu, hiyo kazi ya kuenda kusema hii budget ya kaunti ya next year, pesa ya youth iko wapi, munafanyia nini? That is the work that you're supposed to do.
Wakati huo huo, kanisa la Presbyterian la Afrika Mashariki la Mwingi limesambaza sodo kwa wasichana wasiojiweza katika mji huo, ikiwa ni sehemu ya shughuli za kuadhimisha wikendi ya wapendanao.
Kuwapea sanitary towel ni ile yenye tulionelea ni vizuri, sababu wasichana wanapata their menstrual flow wakiwa very young, na wengine wao hawana hiyo, wazazi wao hawana huo uwezo.
Na zaidi ya akina mama 130 katika hospitali ya Pumwani walijawa na furaha isiyo na kifani baada ya kupokea vifurushi vya malezi ya watoto na maua katika hafla ya siku ya wapendanao iliyoandaliwa na kikundi cha wanawake cha Nairobi.
The majority of our mothers are very needy. Some of them have never received the flowers that have been shared today. And on behalf of the mothers who are admitted in our facility today, we say asanteni sana.
Noel Ongeso, Darubini Wikendi.
Na mtazamaji, ni wakati wa taarifa za michezo. Namuona hata Lemoka akishafika upande wa pili. Lemoka, vipi? Kina nani wamecharazwa leo viwanjani?
Safi sana. Nairobi United wamekung'utwa mechi zao zote za makundi. Leo hii walikuwa wanacheza na Maniema, wakakung'utwa magoli 3-0, na bado kuna mechi nyingine ambazo zinaendelea za kuwania kombe hilo la Confederation Cup na mengi zaidi. Pia timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande imemaliza katika nafasi ya 3.
Naam, tujuze mengi zaidi.
Asante sana, shukrani kwa kujumuika nasi. Ndio muda wako wa kupokea taarifa za spoti. Kama vipi pia unaweza kutembelea tovuti zetu na pia mitandao ya kijamii at KBC Channel 1 TV. Mimi ni at I Lemoka. Tudodose dodose viwanjani. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande Shujaa ilimaliza ya 3 katika msururu wa mashindano ya raga ya HSBC daraja la pili yaliyokamilika leo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Kwa upande wa wanawake, Kenya Lionesses ilimaliza ya 5 baada ya kushinda mechi moja pekee na kujipatia jumla ya alama 6. Mkondo ujao utaandaliwa Amerika Kusini mwezi ujao.
Msururu wa michuano ya raga kwa wachezaji 7 kila upande ya divishoni ya pili ulikamilika hii leo kwenye uwanja wa taifa wa Nyayo. Timu ya Kenya ya wanaume Shujaa ilipata ushindi mnono katika mchuano hiyo, huku ikisajili ushindi dhidi ya Canada, Ubelgiji na Ujerumani siku ya Jumamosi kabla ya kushinda mechi dhidi ya Uruguay siku ya Jumapili.
Floyd Wabwire giving him the space and John Okoth.
Hata hivyo, Shujaa ilishindwa na Marekani katika mechi yao ya mwisho baada ya Marekani kufunga try kupitia kwa Lucas Lacamp na Aaron Cummins katika kipindi cha kwanza. Adam Channel aliifungia Marekani try nyingine kwenye kipindi cha pili kabla ya Kenya kufunga try ya kufutia machozi kupitia kwa George Oro Angeo na kufanya matokeo kuwa alama 21-5.
Crowd willing him on. George Ooro wins the race. Kenya get the try.
Upande wa wanawake, Kenya Lionesses ilimaliza katika nafasi ya tano kwa alama 6 baada ya kutoa ushindi mmoja pekee katika mchuano hiyo. Frederick Muoki, Darubini Michezo.
Putting in the hard yards here, it means so much to her. She was bouncing off.
Vizuri sana Fredrick Muki kwa taarifa hiyo. Sasa timu ya Gor Mahia iliendeleza uongozi wao kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya FKF baada ya kuwashinda wenyeji APS Bomet FC magoli 2-1 katika pambano la ligi. Jione, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Mabingwa hao sasa wapo kileleni kwa pointi 43. Ebeneza Asifua aliipatia Gor Mahia bao la kwanza katika dakika ya 7 kabla ya Jackson Dwang kuongeza bao la pili katika dakika ya 80. Hansei Ocheng wa APS Bomet akaifungia timu hiyo bao la kufutia machozi katika dakika 3 baadaye, kunradhi, lakini haikutosha kuwapa ushindi. APS Bomet sasa inashikilia nafasi ya 14 kwenye jedwali ikiwa na alama 18, nafasi mbili tu nje ya eneo la kushushwa daraja. Gor Mahia itachuana na Mathare United Jumaa hii huku APS Bomet ikisafiri hadi Kakamega kuchuana na Homeboys Jumamosi hii. Katika mechi nyingine, KCB Nairobi ilitoka sare ya bao 1-1 na Kariobangi Sharks, ilhali Sofapaka ilipokea kichapo cha magoli 3-2 nyumbani kwa Murang'a Seals.
And I think Gor Mahia have gotten a second goal, and it's Duang. Jackson Duang, the South Sudanese international, who puts the ball past the goalkeeper. Well, he goes in very nicely and with a low header. Gets it past the goalkeeper and past the defender, Paulo Chuoga.
Tuelekee huko Nigeria ambapo mwanariadha Ezra Kipchumba Kering wa humu nchini alishinda makala ya 11 ya mbio za marathon za Lagos. Kipchumba alivuka mstari wa mwisho katika mbio hizo zilizoandaliwa mjini Eko Atlantic kwa muda wa saa 2 dakika 11 na sekunde 55 na kujinyakulia zawadi ya shilingi milioni 6.4 katika mbio za pekee barani Afrika ambazo ni za kiwango cha dhahabu. Jione.
The elite runners are actually doing what they have to do, and they are gradually increasing their pace after just about 30 minutes into the race. The guys behind, at least he has himself in front of the ladies. Still keeping that pace, and this makes it even brilliant for him.
Wherever you join us from around the world, this is the 41st edition of the Zurich Marathon of Seville.
And they are showing that they are the best when it comes to marathon races. And he has made it to the finish line. Exchange of pleasantries from the man, all smiles. Chopped on. What a race from the very get-go.
D ya DR Congo ya Ichabanga Nairobi United magoli 2-0. Nairobi United inamaliza katika nafasi ya mwisho sana baada pia ya Enoch Machaga kulishwa kadi nyekundu katika mechi hiyo, na ina maana kwamba Wydad Casablanca wanamaliza katika nafasi ya kwanza katika kundi hilo la B inayohusisha Azam, Wydad Casablanca, kadhalika Nairobi United na vijana wa Maniema. Utapokea taarifa hii mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Sina mengi mpaka hapo, wewe zidi kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Twitter, Instagram na TikTok at KBC Channel 1 TV, na kurejesheni kwake Kamche Menza kama vipi. Mimi ni Art I Lemoka na nimetoka.
Na mtazamaji akiondoka at Lemoka inamaanisha mimi na mwenzangu wa lugha ya ishara hatuna budi ila kukuaga. Langu jina ni Kamchemenza, wa ishara amekuwa ni Byron Abuli. Niruhusu nichukue fursa hii kwa niaba ya kikosi kizima kilichoweza kuandaa taarifa za leo kukutakia njozi njema na Jumaa njema kwa jumla. Tufanye vivi hivi tena atakaporidhia Maulana, lakini kutoka kwangu ni masalamu.